Nzuri, hali inatisha, sio nzuri.
Kata ya Chemchem kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina zaidi ya wakazi wapatao 10,900, ambapo karibu robo tatu ya wakazi wanaoishi katika kata hii wamekuwa wakikabiliwa na adha kubwa ya mto Kenge, hususan nyakati za mvua za masika.
Kwa masika ikifika hatupiti, maji yamejaa, kwa hiyo tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa sana.
Hususan kama mimi na mtoto. Ukipita hapo muda mwingine unateleza, unaanguka na mtoto kwenye shimo.
Kwa ni kuchafu sana na kunakuwa na hali mbaya sana. Yaani kuna vinyesi na watu watupia mauchafu.
Mbaya zaidi, mto huu umekuwa ukisababisha madhara mengi ikiwemo vifo vya watu kadhaa.
Watoto wadogo wanapotoka shule, tumeshapata vifo zaidi ya vitatu katika eneo hili. Lakini mvua ya mwaka huu iliyokuwa nyingi, wazee wawili wamedondoka kwenye maji wakaokolewa na wasamaria wema na mtoto mmoja pia.
Diwani wa kata ya Chemchem Alhaji Amrani Kasongo, ambaye amewahi kufikisha kilio cha wananchi wa kata ya Chemchem kwenye kikao cha baraza la madiwani wakati akiwa naibu meya wa halmashauri ya manispaa Tabora, juhudi zake zikagonga mwamba kwa madai hakukuwa na bajeti ya kujenga daraja kwenye mto huu ili kunusuru maisha ya watu.
TARURA wakalipangia bajeti, lakini katika bajeti waliopanga ilikuwa imezidi ukomo. Nikawa nimepewa barabara ya Uhuru peke yake. Hapa tukawa hatuna bajeti. Lakini kutokana na shida na kero iliyokuwepo hapo nyuma, kulikuwa na genge, tukaona kuliondoa hilo genge ni kuweka daraja. Sasa ile daraja, hii barabara ikipitika mwaka mzima, hilo genge la wavuta bangi na wahalifu litaondoka.
Hapa ikalazimu kupiga mbiu ya mgambo. Wananchi wakaitikia wito na kujipapasa mifukoni.
Ziri kila mtu alicho nacho. Watu 19 walifanya kazi ya kwanza ambayo iligharimu karibia milioni 6,500,000 wakitoa mali zao.
Haijalishi, zilikusanywa fedha taslimu, mwenye michango ya kokoto, mawe, nondo na hata mchanga pia wakajitokeza.
Viwango vilikuwa tofauti tofauti, mtu alikuwa habanwi, anatoa kulingana na jinsi alivyokuwa na uwezo wake anavyojisikia. Na kutokana na shida tuliyokuwa nayo, basi wananchi wengi waliwiwa kutoa na wametoa kwa
mtu tu anaahidi kwamba mimi nitaleta tripu 2 za mchanga, mwingine mifuko fulani ya simenti. Wengi wamekuwa na mwitikio mzuri kwa kuipenda nchi, kufanya maendeleo ya maeneo yetu tunaokaa.
Hatimaye daraja limesimama kwa nguvu za wananchi ili kujinusuru.
Heri, ina maana masika inayokuja mambo yatakuwa ni mazuri, tutakuwa tunapita kwenye daraja bila usumbufu wowote.
Kwa kweli tumekuwa tukishirikiana hadi mnaiona kazi imefikia hapo. Tulianza anza tangu miezi ya nyuma hapo, tukaiacha kwanza baada ya kuwa tumesimika ile daraja kidogo. Sasa hivi ndio tumefikia hatua ya kulimalizia hapo, walau tupate namna ya kuvuka.
Juma Kapipi, Habari Wikendi, Tabora.